Welcome. Mwanamke na mwanaume lazima mkuwe mnahisi utamu, mnahisi raha, ndiposa mwanamke amwage na mwanaume amwage. Lazima mwanamke amwage bro. Unajua wanaume wengi kutoka kitambo ni hivi tu karibuni tumechange ama nimechange mindset zao kuwa hao ndio walikuwa wanafaa kumwaga peke yao. Alafu kuna wale wanawake ambao hawakukuwa wamewahi experience kitu kinaitwa orgasm. Mwanamke lazima amwage. Mwanamke asipomwaga, yeye na yule ambaye hajatombwa hawana tofauti. Tofauti ni kwamba huyu mmoja kuni imeingia ikamchokora but nothing happened. Huyu mwingine amefunga miguu na hakuna mtu ambaye amemchokora. Raha ya kuchapana kuni ni kumwaga. Na hii itatendeka vipi? Ndiposa mwanamke amwage, lazima afeel kutombwa, na ndiposa mwanaume amwage, lazima afeel kutombana. Na wewe kama mwanamke inapaswa ujifunze kukaza kuma ndio uweze kufeel yule mwanaume. Na before ukaze hiyo kuma, lazima ukue uko na hisia na huyo mwanaume ndio utaweza kumwaga. Kuna wale wanawake huwa mnauliza, mimi ninatombwa lakini sijawahi mwaga. Kuna wale wanawake ambao hata hawajui wakimwaga, ndio ana orgasm lakini hajui kuorgasm kuko vipi ama kuna feel vipi. Kuorgasm lazima utafeel vitu tofauti zikitoka ndani ya kuma yako. Una feel all of a sudden umekuwa wet. Unasikia sasa mwanaume anateleza zaidi. Alafu pia una feel ni kama unajikaza sana wakati unamwaga, unasikia ni kama kuna kitu kama shock inakupiga. Kwani raha ya kudinyana ni kumwaga, na lazima mwanamke amwage mkiwa mnachapana kuni, sio mwanaume peke yake. Na itakuwa vizuri sana kama mwanamke ataweza kufanya hizi vitu tatu: nipple orgasm, nipo vitu nne ama ni tano: nipple orgasm, cervical orgasm, vaginal orgasm na urethra ejaculation. Inakuwa vizuri sana na itakuwa tamu sana. Ule wakati wowote unaona umedinyana na msee, alafu mwanaume amelala, we mwanamke umebaki umekodoa macho, ina maana kuwa haujafika kileleni. Na unaweza kuwa umefika kileleni, lakini sasa huyu mwanaume amechoka sana. Itategemea na mwanaume. Mtu kama mimi nikimwaga siwezi lala unless nimechoka, niko na usingizi. Na nitahakikisha kuwa mwanamke amefika kileleni ndio nikamaliza. Either alifika kileleni kwa round 1 ama amefika kileleni kwa round 2. Lakini lazima mwanamke amwage wakati mnachapana kuni. Huo ndio utamu wa kudinyana. Na mwanamke akimwaga, advantage kwako wewe kama mwanaume, na hiyo ndio itafanya kuni yako ikue iko more strong. So the more she comes, the sweeter kuchapana kuni tastes. Na pia kuni yako inabaki kukua iko hard and very sweet. So my sister, ikiwa una engage kwa kuchapana kuni na hauja experience kuorgasm, hauja experience kukam, then you need to change your tactics.
Kitu ya kwanza unafaa uconcentrate kwa kuchapana kuni. Kitu ya pili inafaa ufeel yule mtu ambaye anakupiga kuni. Kitu ya tatu unafaa kukaza nunuu ndio uweze kufeel ile kudinyana. Na kitu ya nne, change the positions. Cheza style ya kwanza hii, style ya pili, style ya tatu. Kuna ile position ambayo utafikia na utahisi utamu zaidi, au utataka hiyo position itokwe. Na wakati una feel hapo ndio mahali unataka iendelee, communicate to your man, mwambie right there I feel good now, go harder or go smooth, tight, harder, faster. Mwelezee vile unataka, hata unaweza mugusa, unaweza mpatia signal kwa mkono. Kuna ile body language, kuna ile signals ambazo unaweza mpatia na akawa ana understand kitu ambacho unachokitaka. Na hii inataka intelligent men, inataka mwanaume ambaye ana understand body and signal language za wanawake. Kuna wengine wanakuwa wanadinyana tu hapo, especially wale wenye wanadinyana kwa giza, hawajui hata signal. Mtu akimgusa hajui hiyo signal ni nini, yeye ni kuchapa kuchapa. Labda dema anaumia, anataka uwache, wewe ndio unaona sasa huyu ndiye anataka zaidi. You are doing things the vice versa, the opposite, and she will hate you instead of liking and loving you even more. Yeah. Mwanamke lazima amwage. Kutombana lazima umwage, just the same as mwanaume lazima amwage. See you in my next video and make sure umesubscribe kwa my YouTube channel.